Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku ya Jumamosi hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2018 tunakutana tena katika nafasi yetu ambayo nakusogezea magazeti kila siku ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, sasa nisipoteze wakati nianze kuletea moja kwa moja magazeti ya leo, nikianza na gazeti la Nipashe ili hapo kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, anakuambia tajiri ajitwanga risasi hadi kufa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari, afu anakuambia Ukawa kutoa tamko zito bajeti ya serikali 2018 2019. Ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia Misri bila Salah yaanza vibaya, wanakuambia goli ya zibania Simba pamoja na Yanga, hakuna mchezaji wao muhimu watakayemwacha aondoke kwenye kikosi cha mabingwa hao wa Kenya. Moja kwa moja nikamate gazeti la Mtanzania. Mtanzania anakuambia sura mbili bajeti 2018 2019. Profesa Wangwe anakuambia Mufuruki waipongeza, wanakuambia waikosoa, anakuambia Tarimba watahadharisha kodi mchezo wa kubeti. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Kumradhi, anakuambia Diamond agawa mamilioni Tandale. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Afu anakuambia BAKWATA mambo yetu ya dini tuachiwe wenyewe. Gazeti la Mtanzania kuligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Misri yashindwa muziki wa Uruguay yapigwa 1-0, Salah akiwa benchi. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu, ili ni Tanzania Daima. Wanakwambia Lema ampuza Gambo bajeti majanga yale yale. Anakwambia Tarimba ahofia michezo ya kubahatisha kufa. Anakwambia Dovutwa asema bajeti kutotekelezeka. Mpenzi mtazamaji, afu pia hapa anakuambia amani ya tikisa mahubiri ya Idi Alfitri. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti ile hapo la Tanzania Daima anakuambia Mobeto nipo tayari kuzaa watoto 10, Boko kiroho safi tuzo ya mchezaji bora wa VPL. Afu hapa anakuambia hapa Tarimba kishindo kinakuja Yanga. Pia anakuambia Simba kuimarisha ushambuliaji. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari. Nikamata gazeti la Uhuru kama unavyoliona hapo, nakwambia ujumbe mzito wa JPM awaonya wanaojipenyeza kivuli cha dini. Anakwambia endelezeni malezi bora kwa watoto. Huyo ni Dr. Shein. Afya anakuambia hapa Kenyatta hapa kula sahani moja na mafisadi. Afu hapa kwa chini ukiligeuza ukishusha kwa chini kidogo hapa anakuambia askari amsubiri Magufuli juu ya mti. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma anakuambia Yanga siri kali, Waganda wachukua nafasi Jangwani, wanakuambia wahenga walipokutana. Pia anakuambia kwa chini kidogo hapa nakwambia Misri yafa kiume, Mourinho kicheko kitupu. Moja kwa moja nikimbia katika gazeti la michezo ili hapa ni Mwana Spoti, wanakuambia mrithi wa Rostand Yanga ni huyu hapa, kocha abadili upepo Simba. Pia kwa chini kidogo ukilishusha wanakuambia Mganda azivuruga Simba na Azam, Mourinho povu kisa Liverpool. Pia wanakuambia Uruguay yaichinja mafarao bila Salah. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Mwana Spoti anakuambia mlisi wa Rostand ni huyu hapa, kocha abadili upepo Simba. Pia anakuambia mafarao wachinjwa na Uruguay bila Mo Salah. Kwa nyuma hapo anakuambia Pogba tu story ya Mbabe inafanyaje? Inachekesha mpenzi mtazamaji. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti mpenzi mtazamaji, ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, magazeti ya leo sio mengi sana kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu mpenzi mtazamaji, ila tukutane tu kesho pale kutakuwa na magazeti mengi sana mpenzi mtazamaji. Endelea tu kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako limekuja Kiswahili basi tunaliandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Asante sana kwa kutazama channel yako hii hapa ya Mkatavi.